And the last table, that's table 4.
Zikiwa zimesalia miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini Nigeria, wawaniaji watatu wakuu wa urais nchini humo wametia saini makubaliano ya amani ili kuondoa hofu ya kutokea machafuko kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa mwaka 2023. Mgombea na kiongozi mkuu wa upinzani anayewania kupitia chama cha People's Democratic Party Atiku Abubakar, mwenzake wa Labour Party Peter Obi na mwaniaji wa New Nigeria People's Party Rabiu Kwankwaso wote walitia saini cheti cha makubaliano katika hafla iliyoandaliwa mjini Abuja. Hata hivyo, mgombea wa chama tawala cha Progressive Congress APC Bola Ahmed Tinubu hakuwepo katika makubaliano hayo, ingawa mgombea mwenza alihudhuria kwa niaba yake. Makubaliano hayo yaliyopangwa na Kamati ya Kitaifa ya Amani yanahimiza wagombea wote kuzingatia masuala muhimu na kujiepusha na matamshi ya uchochezi.
The first peace accord
Makubaliano ya kwanza ya amani ambayo imefanyika leo
is to commit all political parties,
inawalazimu vyama vyote vya kisiasa, wagombea wa urais na wasemaji wao kushiriki kuzingatia amani
presidential
na kufanya kampeni pasi na kuzua vurugu wala kuwachochea wananchi.
incitement and personal insult.
Chaguzi za urais za awali katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya raia barani Afrika zilikumbwa na vurugu, ulaghai, mvutano wa kikabila na kesi mahakamani. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi NEC Mahmood Yakubu akisema kujitolea kudumisha amani ni jambo ambalo linafaa kuzingatiwa na wawaniaji wote.
It is not enough to simply sign the peace accord.
Haitoshi tu kutia saini makubaliano haya. Cha msingi ni kuzingatia yote yaliyoko. Mnafaa vilevile kuhubiri amani kwa wagombea wote, wanachama na wanafuasi kote nchini.
Compliance.
Wawaniaji hao wameibukia katika kinyang'anyiro kikali cha kumrithi Rais Muhammadu Buhari ambaye anaondoka baada ya mihula miwili uongozini, huku uchumi wa Nigeria ukisuasua na suala la utovu wa usalama zikiwa changamoto kuu zinazomsubiri atakayechukua uongozi wa taifa hilo. Wadhifa wa urais nchini Nigeria ulivutia wagombea 18, miongoni mwao mwanamke mmoja. Kampeni kwa ajili ya uchaguzi huo wa Februari 25 mwakani ulianza rasmi Jumanne. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.